Kwetu nilikuwa nafanya kazi pahala fulani. Siku moja nikiwa kazini, nikamwona kijana mmoja mdogo wa kiume ambaye ilikuwa sura ngeni machoni mwangu. Nikamsalimia, nikamuuliza, we kijana, bwana mdogo, ujambo? Kijana akajibu ajambo na kunipa shikamoo. Nikaitikia marahaba na kuendelea na shughuli zangu za kila siku. MwAnA kWeTu naendelea na kazi zangu za kila siku huku ninamuona huyo kijana. Baada ya juma moja nikaamua kumuuliza, we kijana, mbona unakaa hapa tu? Unafanya nini? Kijana huyu alipokuwa mjanja na akili akaamka kitini na kuja alipo MwAnA kWeTu, alafu akaanza kujieleza. Mzee, mimi nimekuja hapa mazoezi ya vitendo, nimemaliza cheti cha taaluma hii. MwAnA kWeTu akasema, bwana mdogo, siku zote umekaa tu, mbona ulikuwa husemi? Kwa elimu yake kijana huyu ilikuwa ndogo, lakini kufanya naye kazi kama mwezi nikabaini kijana huyu alikuwa na uwezo na kipaji kikubwa sana. Hilo likafanya hadi mkuu wa taasisi akawa anauliza, na hata mkuu wa taasisi alipoambiwa kijana huyu yupo mazoezi ya vitendo hakuamini.
The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance.
Asiyekubali kushindwa mie simwiti mshindani, usigeuke mumunya kuharibikia ukubwani. Usihukumu shughuli bila kujua chanzo. Suwarde sikungulu kwa tabia na maumbile.
Kijana huyu alikuwa na kasoro moja tu, sio kila siku alikuwa anafika kazini. MwAnA kWeTu akawa anamkokota, maana akiwa hayupo MwAnA kWeTu akawa anasema kazi hii ingependeza sana kama angefanya kijana yule. Dosalale, lakini leo hayupo kazini. MwAnA kWeTu akawa anakokutana naye hawezi kufika kazini kila siku, na akawa karibu mno na MwAnA kWeTu. Baada ya kufanya naye kazi kwa karibu, mama aliyemsaidia kupata field hapo akaambiwa, kijana wako uliyemleta anaelewana sana na Makwega, kwa hiyo uwe na amani, kijana wako yuko katika mikono salama. Huyu mama akapata zile kesi za hujumu uchumi, kibarua kikapotea, na baadaye mama huyu akafariki dunia.
Ukisema huyu, ukisema yule, ukisema sisi, zote ni bure tu.
Dr. Tamba.
Kazini hata watu waseme wewe ni mbaya wa namna gani, lazima utakuwa na marafiki zako. Huyu mama rafiki zake wakubwa kabisa wakamfuata MwAnA kWeTu wakisema, Makwega, tunatambua wewe ni hondohondo mlezi wa wana, tunashukuru, endelea kumsaidia huyu kijana, japokuwa mwenzetu ndio hayo yamemkuta, sote tumezaa, endelea na moyo huo. Kazini pale palikuwa na vijana wengi wale wanaokaa naye jirani huko anapoishi. Huyo kijana wakaenda kumfuatilia, muda mwingine wanamkuta, muda mwingine wanamkosa, wakisema hapo anapokaa hajaonekana kwa siku 3 hadi 4, na hata hapo anapokaa alikuwa anasaidiwa tu na watu wanaokaa kijiji kimoja na baba yake.
Vijana hao MwAnA kWeTu walikuwa wanamheshimu sana, hilo hata kesho. Nikawa ninawaambia, jamani, humu serikalini nyinyi wenye ajira za kudumu pendaneni bila kujali huyu ni wa mazoezi, huyu ana ajira. Kikubwa ni upendo. Hawa ambao wako mazoezi, ukiona anavaa shati lake moja hadi linanuka kikwapa, usimcheke. Wewe kusanya mashati nyumbani kwako, weka katika mfuko, kesho yake njoo nayo kazini, mpe na mwingine atampa pesa na mwingine atampa sabuni. Ndugu huyu akinuka kikwapa hapo hapo, hata mkimsema mtakuwa na haki.
Twaje
Ile rangi ya maziwa.
Maziwa,
Sio maziwa, maziwa.
maziwa.
Kwaheri.
Ai, kwa chuchu tende na halua tamnini?
Kwa kahawa tamtende na kwa chai tamhalua.
Ai, kwa hiyo ngoma draw.
Tende mezidi.
Kinyume na hapo ni dhambi. Kumbuka jambo unalolisema kwanza lipatie suluhu. Vijana wangu wakanielewa vizuri sana, shida ikabaki kwa mahudhurio ya yule kijana. Kijana akarudi na kuendelea na mazoezi huku akiwa na uwezo mkubwa, lakini ukimfuatilia unabaini kuwa bwana mdogo ana shida. Baadaye akapotea tena, hakuonekana kama juma zima. Ikabidi mtu mzima niende kwao. Nikafika hapo, kwa bahati mbaya sikumkuta, lakini hii nyumba anayokaa wakanipa kijana akaniongoza kumtafuta alipo njiani. Nikiwa katika harakati hizo nikakutana na mwanahabari Alva Mwakyusa ambaye ni mtumishi wa TSN, mwandishi mzuri sana wa habari za Kimombo. Huyu Alva Mwakyusa alikutana na wanakwetu pale This Day na kulikoni enzi hizo. Nikamwambia nipo kwenu, kuna kijana wangu nimekuja kumfuata. Siku hiyo Alva Mwakyusa nilimkuta mkononi kabeba magazeti yake, kando yuko na mrembo mmoja. Baadaye nikampata huyu kijana, nikaongea naye vizuri. Kijana akasema, mzee, nashukuru kwa kuja. Mzee, inakuwa ngumu kuja kila siku, maana ya yule mama tangu apate shida kazini na kufariki, sina msaada, na hata hapa ninakaa kwa hisani tu ya hawa jamaa. Marehemu mzee wangu alikuwa jirani nao, na pia yule mama aliyefariki, na mzee wangu alikuwa mtumishi katika vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa mzee kafariki. Sasa mzee kila Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na siku za sikukuu huwa na dili la uchoraji wa tatuu, hasa akina mama. Huwa ndio dili hilo linaliweka mjini kwenye hizi kasino. Kwa hakika napata pesa, ila kazi yenyewe ni ngumu na ulevi na ushawishi wa kila aina.
Wetambo thina sikhothi wekhaya. Oliver, Oliver wetambo, wetambo thina sikhothi wekhaya. Oliver, Oliver wetambo, wetambo thina sikhothi wekhaya. Oliver, Oliver
Kumbuka alipokuwa anakaa huyu kijana ni jirani na mwanahabari huyu wa TSN Alva Mwakyusa. Lakini mwanahabari Mwakyusa hamfahamu huyu kijana. MwAnA kWeTu hapa hapa akapata kitu kipya, lakini maelezo ya huyu kijana yalimnyima amani pale alipomdokeza juu ya uchoraji wa tatuu hizo, namna zinavyochorwa kwenye manyonyo, kwenye mapaja, kwenye sehemu za siri, vifuani, migongoni, mikononi. Lakini wanaochora sana hizo tatuu alisema ni akina mama wenye uwezo wao.
ye uyeye thina sikhothi wekhaya. Oliver, Oliver Molosota, Oliver, Oliver Molota.
Kijana huyu aliongeza kuwa asipokuwepo simu zinakuwa nyingi, na akiwa hapo katika kazi matumizi ya pombe na madawa ni jambo la kawaida.
Akili ya mwanakwetu aliyetoka Mbagala kumtembelea bwana mdogo huyu imechanganyikiwa. Bwana mdogo akaulizwa, je, picha gani ambazo umechora mara nyingi? Kijana akajibu, nge, ngadu, kaa, nyoka, alama za hatari, mifupa ya binadamu na mafuvu, pia visu, mapanga, bunduki, wanyama kama vile simba na chui. Kijana akaulizwa, wewe unasali wapi? Kijana akajibu yeye ni Mkatoliki. Mwanakwetu akasema maneno haya, mimi ni Mkatoliki lakini sifahamu kanisa ina msomo gani katika tatuu, lakini kwa mazingira ulionisimulia na kwa michoro uliochora, mimi naona hapo kuna shida. Hiyo sio sehemu salama. Tupo kijiweni umbali kama wa hatua kama 10 hivi na 10, 15 na wale vijana wenzake.
Gabi Katanga Ababu mwana Zanzibar Malon Linje Baba George Ali Jadidi mwana Zanzibar Loya Mutirai number 1
Nikamsimulia kijana huyu kisa hiki. Mwanangu, mimi nilipokuwa mdogo nilisoma shule ya msingi Mkuranga, nadhani mwaka 1985 na mwaka 1986. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Shah Uwanga, yani Shah Ulanga tulikuwa tunamuita hivyo. Huyu Shah jina lake ni neno la Kiarabu linalomaanisha mfalme. Miaka tuliozaliwa sisi katika ulimwengu wa Kiislamu, hasa Iran, walikuwa na mfalme aliyefahamika kama Mohammad Reza Pahlavi Shah. Huyu Shah wa Irani alipinduliwa katika mapinduzi ya Irani, ambapo Ayatollah Mkuu Khomeini akanyakua madaraka, nadhani mwaka 1979. Kwa hiyo Shah Ulanga alipewa jina la heshima la mfalme huyu, na hata ulimwengu wa Kikristo utakuta kuna majina fulani watoto wanapewa katika kipindi fulani, na wengi wanapenda kuyatumia majina hayo kutokana na umaarufu wa watu fulani fulani, mathalan watakatifu katika karne hiyo, katika miaka hiyo.
Basi na wewe mtukane.
Jikonda hilo
Kwaheri.
Ki Jambali Chu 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 Sound Sembizo JJ
Cheche.
Sembizo shikamo.
Aha, marahaba.
Msikilizaji wangu, kijana anasikiliza hii habari. Kikubwa ni ile jina Shah Wanga ametajwa. Shah Wanga jina lake halisi ni Shah Muhammad, na mwaka 1985 alikuwa darasa la 3 na mwaka 1986 alikuwa darasa la 4. Huyu Shah jina la Uwanga alilipata kwa kuwa alikuwa muuzaji maarufu wa uwanga, ambapo ni kama bwimbwi fulani hivi katika mikoa ya pwani, unga fulani ambao unakuwa ukiwa mmea unakuwa mmea unaota katika unajiotea polini na unakuwa na kama kiazi kinachimbwa, kinapondwa, kinaanikwa, kwa unakuwa unga. Kwa ukitwangwa ule unaponda ponda unakuwa unga, alafu unawekwa sukari. Kwa hiyo Shah Muhammad kwao walikuwa hodari sana kutengeneza huu uwanga ambao unawekwa katika mfuko, alikuwa anakuja nao shuleni. Kwa tukiwa darasani, Shah alikuwa anatuuzia kwa siri, lakini saa 4 anauza waziwazi na alikuwa anajipatia pesa vizuri tu. Kwa alikuwa muuzaji mkubwa wa uwanga. Kwa sisi wanafunzi tukambatiza jina la Shah Uwanga, yani Shah Ulanga. Kwa hiyo tukiwa wadogo tunajifunza kuchora. Wakati huo akawa anatuambia kuwa msipende kuchora chora picha, hasa picha ambazo hazieleweki. Hizi picha mnazochora mwisho wa siku baadaye Mwenyezi Mungu zitawagharimu, atawadaini roho za hao mnaowachora na kufuta. Kwa Kwa tukio kama watoto tunaelezwa hii tukio, ni kama mtoto tu tunazungumza, tunacheza, lakini tunaogopa. Baadaye ukifa unadaiwa roho, ilikuwa kidogo jambo la kutisha. Kumbuka MwAnA kwetu yupo anaongea na huyu kijana aliyemfuata kwake. Nikamwambia hata wewe unashinda kasino unachora hayo mapicha, tena mapicha mabaya mabaya mabaya, utadaiwa hizo roho siku ya siku. Lakini mimi ni kama wewe sifahamu msimamo wa kanisa katika hili, lakini mimi tunakusimulia simulizi yangu hii niliyosimulia nilipokuwa mdogo wakati huo na rafiki yangu Lesha. Kwa hiyo nikamwomba huyu kijana aachane na kuchorachora haya mapicha, alafu tuendelee na kazi tunayofanya, tuone kama Mungu atamtupa. Kwa nikaagana na huyu kijana na kuondoka zangu kurudi nyumbani kwetu Mbagala. Njiani tena nikakutana na Alva Mwakyusa wa TSN na kumwaga. Kwa kijana huyu niliyekutana naye kule mwanzo, kweli aliachana na uchoraji wa tatuu hizo na safari za kasino ziliisha. Hapo hapo akawa mtu mzuri sana, na sasa ni baba na familia yake. Na wakati natayarisha makala haya nilikumbuka kuwa Mei 18, 2019 nikiwa natoka Mbozi narudi zangu Tanga baada ya kutunguliwa na marehemu Mzee Magufuli, alinitumia shilingi 53,000. Akasema, mzee, nimesikia leo kupata, pole sana, hiyo pesa naomba uitumie kula chakula cha mchana safarini. Na kweli pesa hiyo tulipofika Morogoro mjini, alikuwepo MwAnA kwetu mwenyewe, alikuwepo mke wangu na jamaa wengine wawili. Tulikula chakula kando ya karakana ya kanisa la Anglican pale Morogoro mjini.
Atakadondoa, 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 Halo! Kila kibaka na polisi wake, kila mwanamke na bibi yake. Kariakoo na Gongo la Mbali, wapi moto? Halo.
Niseme siseme? Raha ya ndizi mwenye mwenyewe.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Kikubwa, vijana wa Kitanzania wanapitia changamoto tele na kubwa ambazo lazima viongozi na wenye mamlaka watambue hilo. Viongozi waache ubinafsi. Jamani, tunatakiwa kutilia maanani masuala ya watu, hasa vijana wadogo, hususan vijana na yatima, maana wengine wazazi wao wamefariki katika utumishi wakijenga hii jamhuri yetu. Pili, imani ya Shah, yani yule Shah yule Mohamed Shah muuza uwanga pale shule ya msingi Mkuranga juu ya vikaragosi, alisema ni dhambi kuvichora chora, ambapo imani hiyo unaweza kuona kuwa kwa upande mwingine iliwakatisha tamaa kina MwAnA kwetu kuendelea na kipaji cha uchoraji wakiwa wadogo. Lakini imani hii ilikuwa inalinda uhai wa binadamu, maana kama kuchora tu kunafanya udaiwe roho, je, kumfisha mtu inakuwaje? Imani hii inajenga utu kwa binadamu mwenzake na viumbe wengine. Kwa hiyo fikiria wewe ni kiongozi pala fulani, mtu kafishwa, wewe kama kiongozi mwenye dhamana unawajibika katika hilo, na hata hapo kesho lazima utadaiwa ile roho ya huyu aliyefishwa.
Mtoto wangu nyie, Sina nguvu tena ya kuwa simba. Simba ni mkali, aliua baba akaua.
Japokuwa kufanya wewe, lakini wewe katika mamlaka yako ulipaswa kumlinda mtu huyo.
Kula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula. Kula mbakishie baba kula.
Labika Tange, Yelo Masai, Jumen namba
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu, kijana mchora tatuu. Jina langu ni Adeladius Makwega, nasema inawezekana. Kikubwa ni kutimiza wajibu.
wa Ilala.
Carbonara Kibole. Ah, Papa Medi mpaka njia. Wow! Swazinta.